Nikiangalia ndege wanyama wa mwituni wakimsifu Mungu wa mbinguni. Mwanadamu ni nani ashindwe kumsifu Mungu wa mbinguni? Asubuhi kunapokuwa kumepambazuka, nikiangalia jua linavyotoa mwanga wake wa ajabu. Nikiangalia ndege wanyama wa mwituni wakimsifu Mungu wa mbinguni. Mwanadamu ni nani ashindwe kumsifu Mungu wa mbinguni? Kwa muda wa siku 6 dunia yote alisema na ikawa.
Siku ya sita kasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Kaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Basi
Mbingu zikamalizika na jeshi lake lote. Siku ya saba alimaliza kazi yake yote aliyoifanya kastarehe siku ya Sabato. Sabato ni ya Mungu.
Basi
Mbingu zikamalizika na jeshi lake lote. Siku ya saba alimaliza kazi yake yote aliyoifanya kastarehe siku ya Sabato. Sabato ni ya Mungu. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, ndani ya siku 6 fanya mambo yako yote, Sabato upumzike. Sabato ni ishara kati yetu sisi na Mungu, tukikumbuka uumbaji wake Mungu. Imesalia raha ya Sabato kwa waitunza, yeye Bwana wa Sabato. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, ndani ya siku 6 fanya mambo yako yote, Sabato upumzike. Sabato ni ishara kati yetu sisi na Mungu, tukikumbuka uumbaji wake Mungu. Imesalia raha ya Sabato kwa waitunza, yeye Bwana wa Sabato. Kwa muda wa siku 6 dunia yote alisema na ikawa.
Siku ya sita kasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Kaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Basi
Mbingu zikamalizika na jeshi lake lote. Siku ya saba alimaliza kazi yake yote aliyoifanya kastarehe siku ya Sabato. Sabato ni ya Mungu.
Basi
Mbingu zikamalizika na jeshi lake lote. Siku ya saba alimaliza kazi yake yote aliyoifanya kastarehe siku ya Sabato. Sabato ni ya Mungu.
Basi
Mbingu zikamalizika na jeshi lake lote. Siku ya saba alimaliza kazi yake yote aliyoifanya kastarehe.